Amesema Mtume, rehma na amani zimshukie yeye, idha daa arrajulu mraatahu ila firashe, pindi mwanamume anapomuita mke wake kwenye godoro lake, tandiko lake, matresi yake, kinaya eh? Hii ni kwa sababu ya kwenda kufanya tendo la ndoa. Faabat, akakataa yule mwanamke. Fabata ghadbana alaiha, mwanamume akalala hali ya kuwa ana hasira na yule mke wake kwa kunyimwa tu lile tendo la ndoa. Laanatha almalaikatu hatta tusbiha, mwanamke yule analaaniwa na malaika usiku mzima mpaka kuingia asubuhi. Ah, si unaona balaa hii sasa? Lakini wanaliona ni jambo dogo wanawake maskini. Rawahu al-Bukhari, hadithi imepokewa na Imamu al-Bukhari kwa nambari 3237, Muslim kaipokea kwa nambari 1436, Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 532. Waqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, na amesema vile vile Mtume, rehma na amani zimshukie yeye, idha batatil mar'atu, wasikilize vizuri wanawake hadithi hii. Baadhi ya wanawake wana huu mtindo, wawe makini na hadithi hii. Idha batatil mar'atu, pindi anapolala mwanamke, hajiratan firasha zawjiha, ikiwa amelihama lile tandiko la mume wake, ikiwa amekihama kitanda cha mume wake. Kwa sababu gani? Eti anakwepa huyu mwanamume, nimemnyima tendo la ndoa, awezekana usiku akanivamia mimi sijijui nimelala, akapiga mzigo huu, wacha nkalale kwa watoto. Sasa mwanamke anapolala kwa kumkimbia huyu mume wake tu, laanatha almalaikatu hatta tusbiha, wanamlaani malaika mpaka kuingia asubuhi. Je, hakuna wake zetu ambao wanalala kwenye vitanda vya watoto wao? Amesumbuliwa kule na mume, mume ataka mzigo, bwana mwanamume unielewi bwana, mimi leo sijisikii bwana, leo shikwa shikwa ile tafashi. Sasa huyo anaingia chumba cha watoto, anapiga jibrangeti, mnakutana asubuhi. Usiku mzima mwanamke huyo analaaniwa na malaika mpaka kunaingia asubuhi. Hakuna mchezo shekhe, achia mzigo. Rawahu al-Bukhari, hadithi imepokewa na Imamu al-Bukhari kwa nambari 5194, Muslim kaipokea kwa nambari 1436, Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 408.